Mtazamaji wa TAKUKURU TV, leo Januari 21 mwaka 2023, wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge, Utawala na Serikali za Mitaa wamepata elimu ya programu ya TAKUKURU Rafiki na dhamira ya programu hiyo katika kwenda kutatua kero mbalimbali ambazo zisipotatuliwa mapema zinaweza kupelekea kutokea kwa vitendo vya rushwa. Semina hiyo imefanyika katika ukumbi wa Pius Msekwa unaopatikana katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akiongea wakati wa ufunguzi wa semina hiyo, Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi Mbunge, amesema haya.
Ni azma ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba serikali yake iweze kuwa haina vitendo vya rushwa na kuweza kutengeneza taifa ambalo ni la watu waadilifu, watu makini na watu ambao wana uzalendo wa hali ya juu na kutekeleza majukumu yao ya kila siku.
Naye Naibu Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU, Bibi Neema Mwakalyelye, alisema haya wakati wa ufunguzi wa semina hiyo.
Kama mnavyofahamu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani aliweka wazi mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita kwamba ni kuzuia rushwa zaidi. Kwa programu hii ya TAKUKURU Rafiki imebuniwa kuhakikisha kwamba tunajielekeza sisi kama taasisi yenye dhamana ya kuongoza mapambano dhidi ya rushwa nchini kwenye kuzuia rushwa, na pale inapobidi basi tutachukua taratibu zile nyingine za uchunguzi na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani, lakini lengo na nguvu zaidi ielekezwe katika kuzuia mianya ya rushwa na kupunguza na kama sio kutokomeza kabisa rushwa nchini. Kwa hiyo.
Baada ya ufunguzi, wajumbe walipitishwa katika mada iliyoeleza TAKUKURU Rafiki ni nini na mpango uliowekwa kwa ajili ya utekelezaji wake. Baada ya mada hiyo kutolewa, baadhi ya wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge, Utawala na Serikali za Mitaa walipata wasaa wa kutoa maoni mbalimbali.
Pamoja na TAKUKURU Rafiki, lakini nipigie mstari uwajibikaji wa pamoja. Tukifanya uwajibikaji wa pamoja, mheshimiwa, hata ukiniambia labda ili jambo tumsubiri TAKUKURU ili tufanye, yani hata taratibu nyingine za fedha, uoga, maadili, mila, desturi, basi hayo yote kwenye TAKUKURU Rafiki yaende pamoja.
Kwangu mimi naona tukirahisisha zaidi, yani serikali ikijikita zaidi, imefanya kazi kubwa sana, lakini ikijikita zaidi kwa kuwabana mataasisi mbalimbali kutumia system ya mitandao, rushwa itapungua, kwa sababu sehemu kubwa ya rushwa, baba, ni pale panapo originate na discussion. Yaani maana yake ni kwamba kupunguza mazungumzo ya watoa huduma na wale wanaohitaji huduma, na kuwa na uwazi, kuboresha huduma.
Baada ya maoni na michango iliyotolewa na wajumbe hao, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, Utawala na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Abdalla Chaurembo Mbunge, alifunga kikao kwa kusema haya.
Wito wangu leo pamoja na hii TAKUKURU Rafiki, niombe sana sana sana, midamu TAKUKURU wametuonyesha njia sasa kushusha vitu hivi chini kabisa, basi na sisi kama wizara tuhakikishe watendaji hawa tunawajengea uwezo wa hali ya juu. Niwapongeze TAKUKURU, mnaendelea kutoa elimu huko kwa watendaji, na kwa kufanya hivi basi tutafika mbali zaidi.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Ni kuombe uendelee kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali kutoka hapa TAKUKURU TV. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.